Five things that a man wants to hear from you. Na ukijiona wewe ni mwerevu sana, wewe ni kiburi, wewe unajua yote, ati oh, mimi Ofweneke usiniambie, mimi kuna vile naambianga bwanangu. I'm telling you, women are the ones who change. But men never change. Wanaume sisi ni the same kutoka baba yetu Adam, lakini mpumbavu yeye alikuwa amelala chini ya mti. Analala chini ya mti na sisi tuko huko. Maisha yetu inauzwa kwa nyoka. Adam. Adam, wanaume naambianga msilale. Yaani tulilala dakika moja tu. Tulilala dakika moja na dunia mzima ikabadilika. Imagine wanaume tukiendelea kulala, how worse the world will be if we continue sleeping. Hiyo si wisdom ya leo. Wacha niweke kando. Five things that your man wants to hear from you. The first thing, kitu cha kwanza ambacho mwanaume wako anataka kusikia kutoka kwako. Baby, I am proud of you. I am proud of you. Kuna wanaume wananisikiza saa hii. Wewe ni mtu wa mjengo. Wewe ni security guard. Wewe ni meneja wa kampuni. Unafanya vyovyote vile kila asubuhi ili kujaribu kuitafutia familia yako. Unakisha bibi yako ameenda salon. Kama hawezi afford ile makeup ya high class, anatafuta wanja na foundation, unamnunulia new dresses za kwenda kanisani on Sunday na kwenda chama. Watoto wanaenda shule, umehakikisha hata kama school fees umelipa three quarter. But there are men that are listening to me, and it's painful. There are men that are listening to me on Chemba, and you definitely cannot remember the last time your wife told you, "I am proud of you." Na leo ningependa kuuliza wake zetu, kama huwezi ambia baba ya watoto wako, kama huwezi ambia ule mme ambao ulioa, kama huwezi muhimiza na kumtia motisha katika maisha na katika kazi yake, then who are you telling? If you're not telling your husband, then who are you telling that you're proud of?